Hapo for more than one year. So our shilling today is stronger. The Kenya shilling today is stronger against the dollar, against the British pound, against the Tanzanian shilling, against the Uganda shilling, more than it was. Na hiyo ikifanyika ni kumaanisha gharama ama machungu ya gharama ya maisha inapungua kidogo kwa mwananchi wa kawaida. Vile vile tumedhibiti bidhaa mingine muhimu kiasi. Kuna vile sukari, ukiangalia vile sukari ilikuwa kilo 2 2022 na sasa imeshuka. 2022 September kilo 2 ya sukari ilikuwa 500 shillings. Ongea na watu ya supermarket. Lakini leo ni 340, 350. Tunakazana hiyo 2 kilos ikuje chini ya 300 na kilo moja ikuje chini ya 150 below, ili mwananchi wa kawaida ajimudu kimaisha. Kwa hivyo tunapambana na kujaribu kupunguza makali ya gharama ya mwananchi wa kawaida, gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida. Bidhaa muhimu kama petroli, kama sukari, kama unga wa mahindi, kudhibiti bei zake ndio tusiumie sana. And that work is in progress. Sio ati tumefika, bado tunang'ang'ana na mambo ya uchumi. Tumepiga hatua kidogo, lakini bado tuko safarini. Jambo la pili, tukasema hivi, tukasema wakulima wengi, watu wengi katika taifa la Kenya, hata hapa kwetu Murang'a na Central na Western na Rift Valley, sehemu nyingi, Kisii huko, watu wengi wanapata riziki ya kila siku kupitia ukulima. Ni arĩmi. Gũkũ gwitũ andũ aingĩ nĩ arĩmi kana ti arĩmi? Ni arĩmi. Kwa hivyo tukasema tutatafuta mbinu za kujaribu kuongeza mapato ya wakulima. Ni mbinu gani tulitumia? Moja ni kupunguza bei ya fertilizer. Ya pili, tukarekebisha sekta ya kahawa ambayo ilikuwa na watu wengi walikuwa wananyanyasa wakulima, mabroka hapo katikati. Mtu mmoja ako na license 3, anajifanya ni mkulima, ana kahawa, ako na